Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Nandy.
Yep. Nandela.
Mwijaku bwana, kwa hiki kitu ambacho ameweza kukifanya naweza nikasema kwamba anaweza akapata posho kutoka kwa Billnasi, kwamba ni mtu ambaye anamlinda sana Nandy, anamfuatilia sana Nandy.
Kwa sababu ya anamfuatilia sana. Sawa?
Maanake Nandy akifanya upumbavu, upuuzi wowote,
Wakina Billnasi wapo, wakina Mwijaku hapo.
wafukunyuku wapo.
Wanatoaga taarifa kwamba wao wanapiga simu, tunamuona Nandy sehemu fulani. Unajua kuna anapigiwa simu kwa sababu si ndo kazi yao wale wazee wa Mbanga, si wa Mbaga, si wa Mbanga.
Labda Mbanga
Kwa hiyo Mwijaku tumemwona hapa Nandy, afa tuelewe anaingia kwenye gate fafu na mshikaji. We sasa hivi twende kazi. Sudi. Wanachapa mapema sana wanafika pale. Kwa hiyo walikuwa wananyemelea, walikuwa wametulia, wanasubiria akitoka inakuwaje. Kwa maana huyu hapa anaanza kumchukua video, anaanza kumchukua.
wanabamba pap hawapa na makamera tayari ameshamilika. Nandy wapi hapa?
Hapa unafanya nini? Jamani. Kwa hiyo maana yake ukiwa star sometime,
Maanake hapo sasa unatakiwa utoe kitu kidogo.
yani ukiwa star achini hivyo, msiafikishe huko.
Bwana sasa nisikilizeni, hii hapa. Hizo material of 10 unakuta umefuta huku, kumbe mwingine anayo kwenye simu.
Kwa ndo hivyo mambo ni moto sana. Inakuwa kama ile wanaosema kwamba Mwijaku na Shilole si ilikuwaje kwaje, vitu kama vile. Kwa hiyo zinatokea hizo.
Ya, sasa jamani, kuna video hapa bwana Mwijaku ameweza kuposti, amemkuta Nandy usiku akiwa na mwanaume
Sawa? Tofauti na mume wake.
tofauti na mume wake, wapo kwenye gari, alafu kwenye nyumba yenye geti safi zuri na walinzi wa kutosha.
Sawa? Na walinzi wa kutosha.
Sasa Mwijaku ameruhusiwaje kuingia huko ndani ya geti?
Alikuwa nje na hisi labda ile.
Sasa alipomwona Nandy ikabidi aanze kumrekodi na kusema lazima nimwambie mume wako, kama sivyo mpigie mume wako aweze kueleza kama anajua sasa hivi huko hapa.
Sawa?
Nandy ikabidi bwana achukue simu yake haraka na apige kwa mume wake haraka kabla mambo yajawa makubwa, na mume wake akathibitisha kwamba anajua kwamba yuko hapo.
Akampigia. Unajua yuko wapi? Ameenda si kushoot, si kufanya nini.
Mwijaku akasema basi sawa, kwa sababu nimemkuta hapo na mwanaume nikadhani kwamba hujui na huyu mwanaume ni nani.
Sawa?
Haya bwana, tuangalie jamani video hapa ambazo Mwijaku ameweza kuposti.
Kwa
Mwijaku, mimi ni mke wa mtu, niko kwenye shooting na mume wangu anajua.
Najua shooting ya nini saizi? Mume wako anajua kama unafanya shooting saizi?
Of course mume wangu anajua.
Ah ah, kutoka lini ukafanya shooting usiku Nandy?
Mume wangu anajua, usinitafutie matatizo.
Hapana, wacha nimpigie simu tumuulize. Nandy, kweli umechumbiwa tu unaanza utundu hivi?
I swear I'm calling my husband.
Bora umpigie husband wako. Tujihakiki. Nijue anajua kama ulikuwepo hapa usiku, afu geti linafunguliwa sijui wapi hapa. Ona geti kali.
No, I have to go.
Kwa sababu nyumba yako naijua. Nyumba yako mimi naijua na nyumba yako Nasi najijua.
Mwijaku, kuna mtu anachukua hela yako pale.
Mume wangu
Mpigie ni hakiki kweli.
Mwijaku ananirekodi, anasema eti sijui Nandy anatoka sijui wapi usiku, sijui nini.
Nimemkuta sehemu Billnasi.
Naambia mume wangu anajua niko kwenye photoshoot.
Unajua kama yuko hapa saizi?
Najua.
Unajua eh?
Eh.
Ah, hapo sawa. Maana niliogopa, nimeshangaa, nimekuta nyumba ina geti kali, nyumba ina walinzi, alafu kuna mwanaume nikaona anamsindikiza, ndio nikaogopa. Basi nashukuru.
Nani tena?
Mimi ni mlinzi, basi nimejihakiki bwana, kumbe kweli alikuwa anafanya kazi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, ulikuwa unataka kusema?
nilikuwa nataka kusema kwamba hata kama unajua, hata kama ikitokea basi imetokea Billnasi alikuwa ajui kama Nandy kwa sehemu fulani. Hawezi akasema kama niko sijui. Lazima kwa mwanaume mwenye busara anaambia kwamba anajua alipo, lakini akifika nyumbani anaanza sasa kuzungumza, hey, ilikuwa na nani, niambie. Kwa hiyo unakuta hata Billnasi anaweza kama amekubali, lakini alikuwa ajui mke wake ameenda wapi, ameenda kufanya nini. Kwa hiyo mwanaume mwenye busara lazima kidogo uonyeshe ya anajua alipo, anafanya nini. Lakini mwisho wa siku akifika nyumbani ndo kesi inaanza. Na kwa wale ambao sio wastaarabu unakuta yuko wapi, mkamata simu gani, ana nani, yupo.
Kwa
Kwa hiyo huyo ni mwanaume ambaye hajapita jando.
okay.
Lakini sisi ambao tumepita kule jando, tumepewa mafunzo tofauti.
Sawa.
Kwa hiyo unajua kwamba haitakiwi uanze kuongelea huko watu wajue unawafaidisha watu wengine.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi hata kama nani ya unakuta hajamwambia, sio hata mwenyewe tu mwitikio wake tu Billnasi.
Unakuta kweli Nandy alikuwa hajamwambia hata mume wake yuko wapi. Kwa sababu pia Billnasi amesema nani tena huyo? Yaani kwamba Mwijaku aliposema nimemkuta na mwanaume hapa sasa nikastuka, akasema nani tena huyo? Manake hajui huyo mwanaume ni nani.
Ni nani? Kwa hiyo akasema na yeah, kwa hiyo maana yake unajua, unaona ni vitu fulani ambavyo huenda hana uhakika.
Lakini sema ikawa tayari maongezi yameshaisha. Lakini pia Nandy watu wanasema alitoa macho kwamba alishtuka, yani kuna mshtuko fulani hivi.
Alishtuka. Kapata sasa, hey, unakuwa umenifumania, nini imekuwaje? Pamoto. Unapata kesi kawa nzito, ikawa kesi nzito sana.
Mwijaku akaja akaandika fact mume huyo kwio Nandy unavyojisheua utazani umeshaolewa na huyo Billnasi. Je, kumwita mchumba au mwanaume kabla hajakuoa ni sawa? Kumwita mchumba mwanaume kabla hujaolewa na kwamba naye ni sawa? Sijui maana gani
Na hiyo ni sawa. Yaani kwa mfano Nandy anavyofanya hivyo, anamuita mume wangu.
anamuita mume mchumba wake.
So acheki kamuita mume wangu na Billnasi akaitikia na mke wangu. Mwijaku ananirekodi hapa si nini vitu kama vile. Kwa hiyo
Sasa kwamba alafu Billnasi mbona anajibu kizembe hivyo, au karogwa na Nandy nini?
haongei kianaume. Alikuwa na kazi zake nini, alafu napiga simu, nakuta hata anacheza ma PS nini, alafu nampigia simu na itio nini, na kwa si washikaji.
Huyu hapa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema huyu mpare bahili kweli kweli, Mwijaku Nandy kasuka mabomu au msuko wa corona jamani, sio mpare Mchaga.
Ni mpale huyo. Nandy au
Sawa Nandy, mimi nilikuwa nadhania sasa hapa namuongelea kwamba Billnasi ndo bahili kwa sababu haya majukumu si ya Billnasi.
Billnasi. Okay. Ya kumpatia pesa.
Lakini hapa kumbe anaongelea Nandy mwenyewe kama ni bahili eti.
Ana pesa pia. Alafu inaonekana unasuka misuko si hatujuagi kwanza, hatutaki kufuatilia.
Ngasa kwamba kuna namna hii mume wangu imetamkwa hadi pumzi imebadilika. Ni pambe sambe sana.
Mume wangu hadi pumzi imebadilika.
Kwa sababu kwamba ndoa za michongo aise mahali kajilipia du watu wanaforce kuolewa kweli kweli.
Ulikuwepo, kiambo toa ushahidi.
Sasa kwamba kama anapata furaha na kampenda hata akijilipia hamna shida, kikubwa ni furaha na wewe huwezi mpa.
Utafungwa.
Kwa sababu kwamba kwa wewe sasa kama ndoa za mchongo. Pia pakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje ni bahati pia kumpata anayekulipia.
Okay.
Kama unaweza kampata kamtafute uone brother.
Ambaye ataweza kulipia kodi hizo hiyo na nini mahali. Si kirahisi. Mapango tu ya nyumba tu watu wanakuwa ni changamoto.
Kwa sababu kwamba umenishinda tabia brother Mwijaku. Kwa sababu kwamba kapo sijawahi kubali hata chembe.
No, sikubali, sio mbaya, lakini nyinyi kwani wamependana wao ili kukufurahisha wewe?
Kwa sababu kwamba kwani wewe ni ndugu yao?
Si ndio hapo.
Utakoma na chuki zako, wenzako wanakula mema ya nchi.
Ya, kwa sababu kipindi wanatongozana hawakufanya hivyo, hawakupendana, eti tukishapendana sisi makapu yetu tutafurahisha watu wengine. Hapana, wamependana wao kama wao. Kwa hiyo nawe pia tafuta wa kwako ambao utawafurahisha kama unataka kuwafurahisha dunia nzima wafurahishe, lakini wao ndio hivyo wanapendana wawili.
Ngasa kwamba kwa hiyo nataka kusema Nandy alikuwaga mdangaji au? We baba wewe, utaacha lini haya maisha? Kwa sababu nali Mwijaku anasema yaani umeshaolewa lakini bado. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Nandy alikuwaga mdangaji.
Alikuwa na tabia fulani ambazo hazieleweki.
Sasa kwamba huyo kimila zetu za Kiafrika ameshaolewa tayari. Yaani ukitoa mahali huyo ni mke wako kabisa.
Sawa?
Tushaongea sana hiyo kitu. Sasa kwa Mwijaku ujue ni chizi sana. Kumgia sawa kwamba punguza unafiki, unakuwa na wivu kama mke wako. Sasa kwamba ile nchi bwana, ila hichi kichwa cha DC Mwijaku kimenishinda tabia zake ise. Kwa sababu kwamba wewe kaka utavuruga, unatuvuruga ujue. Umeanza utundu mapema hivi. Kwa sababu kwamba Mwijaku kiboko. Kuwa na baba kama wewe ni kazi kweli kweli. Watoto wako wana kazi kweli kweli.
Wana shida. Mambo ni moto. Okay.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.